Kijitoni pako naja naamini sasa, nioshe kwa damu yako, takuwa safi kabisa kabisa. Yesu kijitoni pako naja naamini sasa, nioshe kwa damu yako, takuwa safi kabisa. Safi, safi, safi kabisa. Safi, safi, safi kabisa. Nioshe kwa damu yako, takuwa safi kabisa. Safi, safi, safi kabisa. Safi, safi, safi kabisa. Nioshe kwa damu yako, takuwa safi kabisa. Safi, safi, safi kabisa. Safi, safi, safi kabisa. Nioshe kwa damu yako, takuwa safi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Haleluya.
Hallelujah.
Ni Alhamisi ya maombi. Mungu wa mama mwanzilishi ametuleta mapema kwa ibada ya maombi. Amen.
Amen.
Tumekusanywa, ni yeye amependa mimi na wewe tuwe hapa. Hivyo basi naomba tusimame, muda wetu wa kusifu umefika. Haleluya.
Hallelujah.
Usinipite wewe Mwokozi. Amen.
Amen.
Tumekuja kuongozwa katika maombi, hivyo basi tumuombe Mungu, tumuombe Yesu asitupite. Haleluya. Oh, usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine. Oh, usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine. Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba
Unisikie unapozuru wengine.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine.
O kiti chako cha rehema,
Nakitazama, magoti napiga pale, nisamehe.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine.
O sina ya kutegemea
Ila wewe tu, uso wako uwe kwangu na kuabudu.
O sina ya kutegemea
Ila wewe tu, uso wako uwe kwangu na kuabudu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba unisikie. Haleluya, unapozuru wengine. Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba
Unisikie
haleluya, unapozuru wengine.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba
unisikie.
Haleluya,
unapozuru wengine
oh, mfariji peke yako
ina mbinguni wala duniani kote, Bwana mwingine.
Oh, mfariji peke yako
sina mbinguni wala duniani kote, Bwana mwingine.
E Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba
unisikie.
Haleluya, unapozuru wengine E Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba
usinipite. unisikie.
Haleluya, unapozuru wengine E Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba
usinipite. unisikie.
Haleluya,
unapozuru wengine
O kiti chako cha rehema
nakitazama, magoti napiga pale,
E Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba
unisikie.
Haleluya,
unapozuru wengine usinipite.
E Bwana Yesu, Bwana Yesu,
naomba unisikie.
Haleluya, unapozuru wengine. Oh, sina ya kutegemea ila wewe tu, uso wako uwe kwangu na kuabudu. Oh, sina ya kutegemea
ila wewe tu, uso wako uwe na kuabudu.
kwangu E Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba
unisikie.
Haleluya, unapozuru wengine E Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba
usinipite. unisikie.
E Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba
unisikie.
Oh, mfariji peke yako ila mbinguni
wala duniani kote, Bwana mwingine.
E Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba
unisikie.
Haleluya, unapozuru wengine. E Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba
unisikie.
E Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba
unisikie.
Haleluya, unapozuru wengine. E Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba
unisikie.
Haleluya, unapozuru wengine. O twende sote juu nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, nyumba ya Baba. Twende sote juu nyumba ya Baba. O twende sote juu nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, nyumba ya Baba. Twende sote juu nyumba ya Baba. O twende sote juu nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, nyumba ya Baba. Twende sote juu nyumba ya Baba. Tunaimba kwenye furaha, furaha, furaha. Tunaimba kwenye furaha, furaha, furaha. Haleluya. Tunaimba kwenye amani, amani, amani. Tunasifu kwenye amani, amani, amani. Tunaimba kwenye kupona, kupona, kupona. Haleluya. Tunasifu kwenye kupona, kupona, kupona. Tunaimba kwenye uzima, uzima, uzima. Tunasifu kwenye uzima, uzima. Haleluya. Tunaimba kwenye uzima. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunaimba kwenye ushindi, ushindi, ushindi. Kwenye Ushindi. Sema tena kwenye ushindi. Ushindi. Haleluya. Sema tena kwenye ushindi, ushindi, ushindi. Haleluya. Tena imba kwenye ushindi, ushindi, ushindi. Tena imba kwenye ushindi, ushindi, ushindi. Tunasifu kwenye ushindi, ushindi, ushindi. Asante Yesu. Tunaimba kwenye ushindi, ushindi, ushindi. Alitushindia yeye Yesu. Haleluya, kwenye ushindi, ushindi, ushindi. Twende sote juu nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, nyumba ya Baba. Twende sote juu nyumba ya Baba. O twende sote juu nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, nyumba ya Baba. Twende sote juu nyumba ya Baba. O twende sote juu nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, nyumba ya Baba. Twende sote juu nyumba ya Baba. Haleluya. Mungu wa mama mwanzilishi atubariki sote ndugu zangu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa, ni shukurani kubwa tena kwa Mungu wa mama mwanzilishi kutuleta tena siku ya Alhamisi, siku ya maombi, kuja kuombea watu mbalimbali, kuombea shida mbalimbali, kuombea matatizo mbalimbali.
My beloved brethren, it's great gratitude again to God of the Founding Mother for bringing us this Thursday, a day for prayers, to come and intercede for people, to pray over different problems, to pray over different complications.
Mungu ametuwezesha akatuleta.
God has enabled us. He has brought us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na sisi tuko tayari kulia kwa ajili ya watu wengine.
And we are ready to cry on behalf of others.
Ni jambo la kupendeza Mungu sana.
It is something that pleases God so much.
Maombi haya yanaitwa maombi ya wenye haki.
These prayers, they are called the prayers of the righteous.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu walioacha mambo yao, kazi zao, kuja kulia kwa ajili ya watu wengine, kuja kulia kwa matatizo ya watu wengine.
People have forsaken their cares and their works to come and pray on behalf of others, to come and cry over the problems of others.
Haya ni maombi ya wenye haki.
These are the prayers of the righteous.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni wakati wa maombi.
So it's time for prayers.
Tumpe nafasi mapema mtumishi wa Mungu anene na sisi, atuambie kila neno Mungu wa mwanzilishi atakalo mjalia nalo jioni ya leo.
We give him a chance early, the man of God, to speak to us and tell us every word God of the founder will enable him with this evening.
Karibu sana mtumishi wa Mungu, nene nasi kwa kadiri Mungu atakavyokuwezesha.
Welcome, servant of God. Speak to us as much as God will enable you.
Karibu sana, karibu sana.
You are very much welcome. Welcome so much.
Asante sana.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
I greet you in the name of Jesus.
Amen, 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 amen.
Amen.
Tunamshukuru Mungu wetu
We thank our God
kwa kutuleta jioni ya leo.
for bringing us this evening.
Amen.
Amen.
Ametulinda tangu jana
He has secured us from yesterday,
usiku kucha, hatukujua kinachoendelea nje kando ya miji yetu, lakini Bwana aliye mchungaji mwema
the whole night. We did not know what was going on outside our nation. But God, who is a good shepherd,
ametuchunga tukilala,
has secured us while we slept
akatuamsha salama, ametupa kushinda salama
and woken us up safely. He has enabled us to stay well
mpaka tumefika jioni ya leo.
until we've seen this evening.
Hakuna aliyejua atafika jioni.
There's no one who knew he'll be here.
Bwana ni mchungaji mwema.
The Lord is the good shepherd.
Bwana Yesu ni mchungaji mwema, anajua kuchunga kondoo zake.
The Lord Jesus is the good shepherd. He knows how to shepherd his sheep.
Naweza kuwaza tu tumelala usiku kucha, tulalapo hujui kinachoendelea nje, lakini yeye amekuchunga, amenichunga.
You may think maybe you are asleep. When you are sleeping, you do not know what's going on. But he has shepherded you and shepherded me.
Kulipokuja akakuamsha, akaniamsha,
When it dawned, he woke you up and woke me up.
ametupa riziki kwa ya leo.
He has given us subsistence for the day.
Amen.
Amen.
Walio kwa maombi tumeshinda salama.
Those who have been in prayers, we have had a good day.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana maombi ni muhimu.
Because prayer is important.
Tunakula kila siku.
We eat every day.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku za baba mchungaji, kwa sababu ya kazi nyingi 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 nyingi,
You know, the days of the man of God, because of the many works,
wandugu wako kazini, go go go.
brothers are working here and there.
Kaja akasema
He said no.
atakaye,
He who wills,
haleluya,
Hallelujah.
Lakini si kwamba imeondolewa,
You know that it was removed, that you should not pray, that you should not fast.
kwamba usiombe, usijinyime. Amen.
Amen.
Ni kujizoeza, unapata nguvu za rohoni.
You practice and you get the spiritual power.
Maana huu mwili ukiushibisha saa yote, mwili saa yote,
Because when the body is filled all the time,
uhai wa roho
the life of the spirit
ni neno la Mungu.
is the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hiyo ndio haki.
And that is righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuwe waombaji.
Let's be prayerful.
Siku ya leo ni siku ya maombi.
A day like this, this day is set for prayers.
Amen.
Amen.
Ndio mweza kuona pepo anapata nguvu kushambulia huku na huku, maana tuko mwilini muno.
That's why you find that the devil has gotten the power to attack here and there. Because we are so much in the flesh.
Amen.
Amen.
Turudi kuifanya siku ya leo hii siku ya maombi.
Let's go back and make this day a day for prayers.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatuna kazi kama vile ilivyokuwa imeamriwa siku hizo.
We do not have work as it used to be those days.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuombe Mungu wa mwanzilishi.
Let's pray unto God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuanzia leo na kuendelea.
Starting today, going on.
Ndio mweza kuona vitu vidogo vinashindikana, vitu vidogo vinashindikana, maana kwa mwilini muno.
That's why you might find that some even minor things are defeating us. We are too much in the flesh.
Pengine mtu ambaye ni mgonjwa tutamtengenezea uji.
Unless there be maybe a sick person, we'll prepare porridge for him.
Mgonjwa tutamtengenezea uji na nini.
If there be a sick person, porridge will be prepared for him.
Lakini hapana.
But that should not be the case.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mweza kuona shetani anawaweza kwa mambo mengi mengi.
You might find that the devil is disabling you in so many things.
Amen.
Amen.
Ikawekwa ni hiari ya mtu.
It was said that it is someone's willingness.
Kwa hivyo turudie
Therefore, let's go back to that.
tupate nguvu za rohoni.
That we get the spiritual strength.
Mmepata za mwilini, mmepata za mwilini, imetosha.
We've gotten enough physical strength. It's enough.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee pale kwa jana Yeremia 3 kuanzia 12 uende hapo.
Read for us Jeremiah 3.
Mungu anasema yeye si mwingi wa hasira.
God says that he is not filled with anger.
Amen.
Amen.
Si mwingi wa hasira.
Not filled with anger.
Tena anasema katika Maombolezo,
And again he says in Lamentations,
mimi sipendezi na wanadamu kuteseka.
I don't grieve willingly.
Pendezi na mwanadamu kuteseka.
He does not afflict willingly.
Wala sitesi mwanadamu.
Neither do I grieve man.
Nijapo mhuzunisha, tena nitamrehemu.
Though I grieve one, again I will have compassion.
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona huzunishwe siku zote?
Why should you be grieved all days?
Ni jambo limesakama limesakama tu kwenda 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 kwenda.
It is something persistent and continuing all the time.
Hapa mahali hapa kuna ukaidi hapa.
There is some obstinance here.
Mtu huyu hakuna toba ndani yake.
There is no repentance in this person.
Mungu anaangalia ule moyo wa huyu mtu.
God is looking at the heart of this person.
Shida ikae hapo tu kwenda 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 kwenda.
A problem to be there.
Waombaji wanaomba, lakini shida iwe hapo, huyu mtu ni mkaidi.
Those who pray are praying, but the problem is still there. This person is obstinate.
Mungu anaangalia huo moyo hauko tayari kugeuka.
God is looking at this heart. It's not ready to change.
Ana uchungu na anaona ni haki awe na uchungu huo kwa jirani, maana anaona jirani ndiye mkosa.
He's bitter. And he feels it's right to have the bitterness towards the neighbor because he sees the neighbor to be the one who is wrong.
Anaona mimi nitashindaje uchungu jirani kama ananikosea?
He feels, how will I overcome bitterness? Yet it's the neighbor provoking me.
Sasa anaungama kweli mimi ni mtu wa uchungu, lakini haoni kwamba ni haki awache asamee jirani.
So he's confessing that I'm one of bitterness. But he does not feel that it's right for him to live and pardon the neighbor.
Anaona hawezi kupona uchungu, utaendelea madam jirani anamkosea.
Feels he cannot be healed from bitterness. It will continue because it's the neighbor who wrongs him.
Na chuo kinasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
And the Bible says that follow peace with all men.
Ndio utaona dhiki ya mtu huyu haiponi, maana hajakubali kugeuka kuja kwa la Mungu, kusamehe, kuachilia.
And so you'll find that the tribulation of this person does not go away because he has not accepted to change, to come to that of God, to pardon and let go.
Ndio mtaomba, mtaona hakuokoki mtu hapa.
That's why you will pray, but you'll find that salvation is not coming.
Tusomee.
Read for us.
Enenda Ukatangaze maneno haya kuelekea upande wa kaskazini, ukaseme, Rudi, e Israeli mwenye kuasi, asema Bwana, sitakutazama kwa hasira, maana mimi ni mwenye rehema, asema Bwana, sitashika hasira hata milele. Ungama wa uovu wako tu, ya kwamba umemwasi Bwana Mungu wako, na njia zako zimekuwa nyingi kuwaendea wageni chini ya kila mti wenye majani mabichi, wala hamkuitii sauti yangu, asema Bwana.
Go and proclaim these words toward the north, and say, Return, thou backsliding Israel, saith the Lord, and I will not cause mine anger to fall upon you, for I am merciful, saith the Lord, and I will not keep anger forever. Only acknowledge thine iniquity, that thou hast transgressed against the Lord thy God, and hast scattered thy ways to the strangers under every green tree, and ye have not obeyed my voice, saith the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana anasema huyu Mungu Baba aliyetuumba kwa mfano wake akatuweka chini ya jua hapa, mawazo yake yajitukuze katika maisha yetu, maisha yako na yangu, atie utukufu wake ili mataifa wamtukuze Mungu.
This the Lord speaking, the Lord God, who created us in his image and put us under the sun. His thoughts that he glorifies himself in our lives, your life and my life, that he may put his glory, that the nations may glorify God.
Anasema mimi sitashika hasira yangu milele,
He said that I will not keep anger forever.
sitaishika milele kwa mtu atubuye, lakini mtu ageukaye, mtu aliye tayari kugeuka, hata kama yuko mbali kwa amri zangu, lakini moyoni aamue mimi ni basi, vita ni basi,
I will not keep anger forever to someone who repents, one who reforms, one who is ready to change. However far he is far from his commands, but in the heart it says that this is the end. It's enough to fight.
uchungu ni basi, ukaidi ni basi, nitarudi kwa la Mungu,
It's enough to bitterness. It's enough to obstinance. Go back to that of God.
nitapenda jirani yule.
I will love this neighbor.
Kule ndani ya moyo
Inside the heart,
hasira ya Mungu tuone inaondoka.
God's anger will go away.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata hajafika kwa maombi mtu huyu, utaona amekubalika mbele za Mungu.
This person has not yet gone to prayers. You find that he's acceptable before God.
Ni haki kusemezana, maana ndio amri ya Mungu.
It's right to reason together, because that's the command of God.
Njoni tusemezane, asema Bwana.
That come, let's reason together, says the Lord.
Lakini atalakiwa na uzima huyu, atalakiwa na amani huyu, hata kabla hajafika kule kusemezana, ataona ishara ya mema,
But this one will be embraced by life. This one will be embraced by peace, even before reasoning together. He will see a sign of goodness.
ataona ishara ya kuachiliwa.
He will see a sign of being freed.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Mungu anaona kule moyoni
Because God sees in the heart,
amejaliwa toba ya kurudia la Mungu.
he has been enabled the repentance to return to that of God.
Amejifahamu mimi ni mkosa,
He has understood that he's the one who is wrong.
sitende haki kuishi na uchungu huu, sitende haki kuishi na ukaidi huu.
I'm not doing right by living with bitterness. I'm not doing right to live with this obstinance.
Haleluya.
Hallelujah.
Sitende haki kufanya ujeuri huu nyumbani mwangu.
I'm not doing right to do this abstinence in my home.
Amejiona yeye ndiye mkosa, mume ni mkweli, mke ni mkweli.
He has seen that he's the one who is wrong. The husband is right, the wife is right.
Amegairi, amejuta, mimi natesa mke kwa nini?
He has decided that I regret. Why did I say that?
Naye aliandikiwa kwamba ni mnyonge,
And he knows that I am weak.
mbona mimi namnyima haki zake?
Why am I denying him his rights?
Amekaa, amezingatia, ameona mimi ndimi mkosa.
Instead, observed that he has known that he's the one who's wrong.
Kutoka leo ni basi.
From today, that's enough.
Utaona hata njia zake ni ngumu.
You find that though the ways were hard,
Kabla hajafika kule kusemezana, mimi kweli nimeishi na ukaidi na kutesa wa nyumbani mwangu, lakini ni basi.
before getting to reasoning together, truly I've lived with obstinance. I'm making suffer that whom I live with, but that's enough.
Kwa sababu moyoni kule mbali moyoni amekubali kugeuka kuja kwa la Mungu, kuheshimu mtu mke.
Because in the heart, inside the heart, she has accepted to change and come to that of God, to honor wife.
Utaona Mungu anaanza kuonekana kwa njia zake
You find that God now is seen in his ways,
hata kabla hajafika kule kusemezana.
even before he comes to reason together.
Haleluya.
Hallelujah.
Hasira ya Mungu itaondoka,
God's anger will go away,
maana Mungu anatazama moyo.
because God beholds a heart.
Ukienda jela, kuma gerezani huko, watu wanaungama kila siku.
When you go to jail, in the prisons, people confess every day.
Nakubali uliiba, ndio mimi kabisa mimi.
I accept, yes, I stole, yes, I did.
Ni lengo waachiliwe, lengo kifungo kisiwe kizito, lakini kama ni kuungama huko kotini, basi ndio waungamaji wako wengi
So that he can be freed. So that imprisonment is not too hard on him. But if it's confessing, in the courts there are so many people who confess.
sana. Nakubali.
Yes, I accept.
Lakini kule moyo nasema sasa nitakula nini?
But in the heart he says, now what will I eat?
Wanasema niache wizi, sasa nitaenda kula nini?
I think that I stopped stealing.
Na mimi sina kazi.
Now what will I eat? And I don't have a job.
Sasa anakiri kweli, mimi ni kweli, ndivyo kweli nilivyofanya.
So he's confessing that it's true. That is what I did.
Lengo kifungo kisiwe kizito, lengo aachiliwe.
So that he is not maybe imprisoned, or so that he can be let go.
Afungwe mwezi miwili aachiliwe, maana amekubali.
Or be jailed for maybe 2 months and be freed because he has accepted.
Sasa usifanye tena, ndio.
So do not repeat, and he says, I will not.
Lakini kesho unamwona amerudi hapa tena.
But tomorrow you'll see him doing the same.
Maana anasema hivyo kweli hapa mdomoni, anaungama kweli hapa mdomoni, lakini kule moyoni sasa wanasema hivyo, mimi nitafanyaje?
Because whatever he speaks from his mouth, he's confessing from the mouth, but in the heart, they are saying that, so what will I do?
Wao si wana kazi wanafanya, mimi nitafanya kazi gani?
They have jobs, they are working, what will I do?
Na kazi siku hizi hakuna.
And there are no jobs nowadays.
Nitakosaje kuiba kama hawanipi kazi?
How will I not steal if they are not giving me a job?
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona kesho amerudi humu tena humu.
Father, tomorrow he has oppressed again.
Hata wengine wanapewa namba ya yeye ni shabiki wa kuja jela kila siku.
Some are even known for going to jail every now and then.
Na huko gerezani ndiko kwenye kuungama kukubwa mno huko kotini.
And in the prison, that's where people confess a lot.
Ndivyo mweza kugeuza kanisa la Mungu kama koti.
So you can be changing God's word like a court.
Lakini Mungu anaangalia moyo unaokubali kugeuka.
But God looks at the heart that accepts to change.
Maana mpotevu alipokubali, kinasema yuko mbali, alilakiwa na mema na Baba.
When the prodigal son accepted, it says when he was still far off, he was embraced by good.
Bado wako mbali, lakini moyo umegairi, niko tayari niishi kama mtumwa.
When he was still far off, but the heart had decided, I'm ready to live like a servant.
Shughuli zile alizochukia kwa nyumba ya babake,
He said he had in the father's house.
alikuwa amechoka kutumikia baba.
He was tired of serving the father.
Kazi za baba ameziona ni usumbufu,
He was seeing the father's work to be.
ndio akadai nipe urithi mimi wangu,
So he asked for his share,
na akahama akaenda.
and he went far off.
Mwenzake yeye akabaki mle mle akishughulika.
His brother remained there.
Alipewa fungu lake kweli, lakini yeye akaendelea kutubu, akaendelea kuwa chini ya miguu ya baba yake.
He was also given his share, but he continued to repent. He continued to be under the feet of his father.
Yeye hakuharibikiwa yeye.
He did not encounter destruction.
Huyu mwana alipoomba urithi,
When this son asked for his share,
baba alijua kurithi ni haki ya mwana,
the father knew that getting his share was his right, and he had asked for it.
na ameomba, mbona nimpe peke yake?
Why should I give him alone?
Akawaita wote wawili watoto wake, njoni hapa, ndugu yako ameomba urithi, lakini siwezi kumpa peke yake, fungu lako na wewe ndilo hili mwanangu mkubwa.
He called the two of them, where are you? Your brother is asking for his share, but I cannot give him alone. This is your share too, my eldest son.
Lakini yeye mkubwa yeye
But him, the elder son,
hakuondoka, akaenda mabayani,
he did not leave to go to evil.
akaendelea kutumikia baba yeye, akaendelea kuheshimu mzazi, akaendelea kuagizika, akaendelea kutii, akaendelea kunyenyekea.
He continued to serve his father. He continued to honor the parents. He continued to be commandable. He continued to obey. He continued to humble himself.
Amebarikiwa kweli,
I have been blessed.
amepewa urithi wake kweli, lakini hakuacha kutii la baba,
I have been given my share. But he did not stop obeying the father.
hakuharibikiwa yeye.
He did not encounter destruction.
Huyu yeye akachukizwa na kukaa kwa boma la baba, akaenda kwa usherati, kwa ulevi, kwa mambo mengi machafu.
But this one was offended. He went away out of the home of the father to fornication and drunkenness and many evil things.
Lakini huko huko mbali huko alipokuwa ameishiwa, kila kitu kimeisha, amepewa kazi ya kuchunga nguruwe, vyakula vya nguruwe ndio anavitamani kujilisha sasa, maana hali imekuwa ngumu.
But right there, far where he had gone, when he had nothing, everything has gone away. He has been given work to look after the swines. He's desiring the swine's husks because it was difficult for him.
Akakumbuka, mimi
He remembered,
hata hasira ya Mungu inawaka kwangu hivi,
even God's wrath is kindled on me, and my father has many hired servants eating to spare and sleeping in goodly places.
na baba na watumishi wengi wanakula na kusaza na kulala mahali pazuri. Mimi si sababu niliasi babangu,
Is it not because I rebelled against my father?
hakunipa urithi nije kwa usherati.
He did not give me my share to come to fornication.
Mbona ndugu yangu bado yuko nyumbani anakula mema?
How comes my brother is still at home?
Nitarudi kwa baba yangu.
I'll go back to my father.
Najua nimekosa, sina haki ya kuitwa mwana, lakini niishi kwa nyumba ya baba kama mtumishi.
I know I've sinned. I don't have a right to be called a son, but to live in my father's house like a servant,
Mtu amekubali kugeuka, kwa nini hasira ya Mungu endelee kuwa juu?
one who has accepted to change. Why should God's wrath continue to be upon this person?
Mungu akaona moyoni ameamua kugeuka,
And God saw that in his heart he had decided to change.
ile haki ya wana yuko tayari kuiacha, kuikosa,
The right of the sonship, he was ready to leave it.
lakini niishi kama mtumwa tu katika nyumba ya babangu.
But I live like a servant in my father's house.
Kazi za shamba nifanye, ni kuchunga nichunge na wengine watumishi.
I do the farm work. If it's shepherding, I go and shepherd with others.
Kazi ambazo alizichukia leo ameamua nitazifanya.
The works which he hated, today he has decided to do them.
Lakini Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi.
But Jesus came to save the sinners.
Baba moyo wake na uchungu wake ukamuondokea.
Father, his heart and his bitterness went away.
Hata mwana hajaja, moyo wa baba ukarudi kwa mwana.
Before the son came, the father's heart had turned to that of the son.
Hata alipomuona ndio yule, akajua mwanangu ndio yule.
When he saw him from far, that is my son.
Ile hofu kwamba labda amekuja kunipora tena ikaondoka.
The fear that maybe he's coming to rob me again was not there.
Baba ndiye alikimbilia mwana akamtia kifuani.
It is the father who ran to the son and embraced him on his bosom.
Mbona mimi nisitiwe kifuani?
Why shouldn't I be put on the bosom?
Na wewe mbona usitiwe kifuani mwa Bwana Yesu?
And why shouldn't you be put on the bosom of the Lord Jesus?
Haleluya.
Hallelujah.
Kifuani mwa Bwana Yesu
On the bosom of the Lord Jesus.
utakosa mema namna gani?
How will you miss goodness?
Maana Yesu aone pale ndani yako umeamua uovu ni basi.
Because Jesus to see in you, you've decided the end to evil.
Uovu ni basi.
It's the end to evil doing.
Ndio mara nyingi mimi huwaza, mbona ndugu abarikiwe, afanikiwe, afanikiwe, afanikiwe,
That's why most of the time I think, why should our brother succeed and prosper?
lakini mara amedidimia didididi.
But then again, he comes down. Okay?
Mbona afanikiwe na kuendelea?
Why doesn't he prosper and go on prospering
Hata arithi mema ya dunia hii kabisa, kufikia kile la Mungu linasema hutakuwa na mahali pa kuweka.
till he inherits the good of this land? Getting to that, the word of God that says there will be no place to store it.
Awe na kampuni huku Kenya, kampuni Tanzania, kampuni Uganda, kampuni South Africa, kampuni huko.
To have a company here in Kenya, a company in Tanzania, a company in Uganda, a company in South Africa.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hajapofanikiwa hivyo
Because when he's blessed like that,
bado anaendelea kutubu, haachi la Mungu.
he continues to repent, does not forsake that of God.
Anaendelea kuhesabu wa ndugu na dada bora.
He continues to esteem brethren better.
Anaendelea kuonyeka na kufundishika.
He continues to receive warnings and be teachable.
Hiyo ndio moyo wa toba huo.
That's the spirit of repentance.
Haleluya.
Hallelujah.
Anaendelea kufundishika, anaendelea kuonyeka.
He continues to be teachable. He continues to be warnable.
Anapokemewa anakemeka.
When he's rebuked, he receives the rebuke.
Anaendelea kupenda wa nyumbani mwake na kumhesabu bora.
He continues to love those of his household and to esteem them better.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mwanadamu wa leo akifanikiwa, toba inamuondokea.
But the present man, when he prospers, the repentance goes away from him.
Hata mhubiri anamuona si kitu.
He disregards even the preacher.
Hata akiona mhubiri anamwambia ndugu, Bwana asifiwe, anaona labda anataka kuombwa kitu.
When he sees a preacher, he says, brother, praise God. He thinks maybe the preacher wants to ask for something. Okay?
Haleluya.
Hallelujah. No.
Na huyo huyo ndiye aliyeomba ukaona mema.
And it's that preacher who prayed until you got the goodness you have.
Wakati dhiki iko anakunyenyekea, lakini kufanikiwa kukija na hamu.
When there's tribulation, he's a lot of humility. But when he prospers, he does not recognize.
Ndio utaona Mungu kuinua mtu kuendelea inakuwa.
That's why you find that God uplifting someone to continue.
Maana mwanadamu anafika mahali
Because man gets to a place
anaacha kunyenyekea, anaacha kutubu,
and he stops humbling himself and stops repenting.
anarudi kwa njia za ukaidi na kutokuwa na.
And he goes back to the ways of obstinance.
Ndio mmoja yuko humu alijengea watu sinagogi,
There's one here who built a synagogue for people.
amebarikiwa kweli, ana amri, ana matumishi, ana askari, anaweza kumwamuru huyu enda, huyu njoo, lakini akaendelea kunyenyekea.
He had been blessed. He had command. He had the servants. He can command this to go and come. But he continued to humble himself.
Akasema mimi sistahili hata Yesu aingie nyumbani mwangu.
Said, I'm not worthy for Jesus to come under my roof.
Hapo alipofika aseme neno tu na mtumwa wangu atapona.
Where he is, let him just say a word, and my servant will be healed.
Kweli mimi nina uwezo na nina amri kumwambia huyu enda anaenda, na huyu njoo anakuja.
Truly I have authority, and I can command. When I tell this one to go, he goes. And this one come, he comes.
Lakini pamoja na hayo, pamoja na utukufu wote, pamoja na baraka hizo zote, Yesu hastahili kuingia kwa dari langu.
But together with all that, together with all that glory, together with all those blessings, Jesus does not have to come under my roof.
Mimi ni mwenye dhambi.
I am a sinner.
Hapo alipofika aseme neno, na ninaamini mtumwa wangu atapona.
Where he is, let him just say a word. And I believe my servant shall be healed.
Roho gani hii?
Which kind of spirit is this?
Haleluya.
Hallelujah.
Roho ya kuokoa ikawa ndani mwake,
A saving spirit was in him.
na Mungu akaonekana.
And God was seen.
Yesu akashangaa, sijaona imani kama hii.
Jesus was surprised. I've never seen such faith.
Watu wote wanasema amestahili huyo, mtendee hilo, maana alitujengea sinagogi.
Everyone says that he deserves, he's worthy for you to do that for him. Because he built for us a synagogue.
Lakini yeye anasema mimi sistahili, sistahili.
But he says, I'm not worthy.
Hapo alipofika ni basi.
I'm not worthy. Where he is, let him say a word.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwanadamu wa leo hayuko hivi,
The present man is not like that.
na Mungu anatafuta watu kama hao
And God is seeking for such people.
wasiojiona kwamba wamefika.
Those who do not feel to have attained.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamefanikiwa kweli, wana maendeleo kweli, lakini hawajioni wamejua kitu.
They have prospered. They have development. But they don't feel that they have known something.
La kuungama anaungama, la kupatanisha anapatanisha, kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
That requires confession, they confess. That requires reconciliation, they reconcile for the kingdom of heaven.
Anavyo kweli lakini havioni, ana mema kweli lakini hayaoni,
They have, but they don't value that. He has goodness, but he does not value that.
bado ananyenyekea na kuwa chini
He's still humbling himself and being under
ya mamlaka ipasayo.
the authority that is worthy.
Utaona mtu kama huyu Hasira ya Mungu inakuwa mbali na yeye, na kufanikiwa kwake kutaendelea, na baraka zake zitakuwa za kudumu, na amani yake itadumu.
You'll find such a person, God's wrath will be far from him, and his prosperity will continue. His blessings will be permanent, and his peace will be permanent.
Haleluya!
Hallelujah.
Amani yake itadumu na furaha yake itadumu,
His peace will be permanent, and his joy will endure.
na hata dhiki ikaja, utaona akiomba Bwana anamsikia.
And even when tribulation comes, you'll find that when he prays unto God, God hears him.
Amejaliwa moyo wa toba,
He has been enabled the spirit of repentance.
yuko tayari kugeuka kuja kwa la Mungu.
He's ready to turn and come to that of God.
Mradi amejua siendi katika njia ya kweli.
Provided he knows that I am not going in the right way.
Aonywapo anaonyeka, fundishwapo anafundishika, asahihishwapo anasahihishika, ageuzwapo anageuzika,
When he's warned, he receives the warning. When he's taught, he receives the teachings. When he's corrected, he receives the correction. When he's turned, he turns.
alaumikapo anakubali lawama.
When he's blamed, he accepts the blame.
Mtu kama huyu Mungu ataonekana kwa kila siku.
Such like a person, God will be seen to him.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Akoseapo anarudia Mungu.
When he does something wrong, he turns back to God.
Mahali pa kusema wandugu sameheni,
Where he needs to ask for forgiveness,
anarudi kwa hilo la Mungu.
he comes to that of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mioyo ya wanadamu utaona ina radhi na yeye na
Even the hearts of men, you find that they have peace with this person.
lakini mtu wa kuficha ubaya
But someone who hides evil,
bado ameficha uadui ndani mwake.
he's still covering evil in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Hana toba.
He does not have repentance.
Ndio utaona hasira ya Mungu inawaka juu yake sana.
That's why you'll find that God's wrath is kindled on him.
Ndio Baba Mungu anasema, Mungu wetu, mimi sitashika hasira yangu milele kwa mtu atubuye, ageukaye na kuja kwa langu, sitashika hasira juu yake, ambaye mtu kama huyo anageuzika.
That's why the Lord God says that I will not keep anger forever to someone who repents. One who turns and comes to that which is mine, I will not have anger. Such like a person.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hiyo Yeremia 31:18 mpaka 20.
Read for us Jeremiah 31:18 to 20.
Mtu ambaye akigeuzwa anageuzika.
Someone when he's made to turn, he turns.
18, 31, Yeremia huyo huyo mstari wa 18 mpaka 20.
Hakika nimemsikia Efraimu akijililia hivi, umeniadhibu nami nikaadhibika, kama ndama asiyeizoelea nira, unigeuze nami nitageuzwa, kwa maana wewe u Bwana Mungu wangu. Hakika baada ya kugeuzwa kwangu nalitubu, na baada ya kufundishwa kwangu nalijipiga pajani, nalitahayarika, naam, nalifadhaika, kwa sababu nalichukua aibu ya ujana wangu.
I have surely heard Ephraim bemoaning himself thus, Thou hast chastised me, and I was chastised. As a bullock unaccustomed to the yoke, turn thou me, and I shall be turned, for thou art the Lord my God. Surely after that I was turned, I repented. And after that I was instructed, I smote upon my thigh, I was ashamed, yea, even confounded, because I did bear the reproach of my youth.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema hakika nimesikia mimi
It says, I have surely heard
Efraimu akijililia,
Ephraim bemoaning himself.
Mungu umeniadhibu nami nimeadhibika.
Lord, you've chastised me and I was chastised.
Yaani mtu akubalie, asiyejitetea, anapoona pingamizi maishani,
Someone who accepts, one who does not defend himself. When you see objections in life, he knows I am a sinner.
anajua mimi ni mwenye dhambi, anakubali moyoni mwake, Mungu ubaki kuwa mwenye haki, mimi ni mwenye dhambi.
He accepts in his heart. Lord, remain righteous. I am a sinner.
Anakubali adhabu.
He accepts the chastisement.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Anasema unigeuze nami nitageuzika,
He says, turn me and I will be turned,
maana wewe Bwana Mungu wangu.
because you are the Lord my God.
Baada ya kugeuzwa kwangu
After my turning,
nilitubu.
I repented.
Haleluya.
Hallelujah.
Na baada ya kufundishwa kwangu
And after I was instructed,
nilifundishika,
I received the teaching,
kakubali fedheha
I accept the shame
na kugeuka.
and turned.
Lakini mwingine yuko hata ajapoona pingamizi anasema kwa nini zinipate hizi?
But one is there, when he sees objections, he asks, why should this befall me?
Haoni kwa nini shida zije, haoni kwa nini maishani kuwe na pingamizi, na umwanadamu una mwili na damu unakaa hapa chini ya jua.
He does not see a reason why problems should come. He does not see a reason why he should be objected. And you are human, you have blood and flesh living under the sun.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwanadamu uliye chini ya jua hapa,
A man living under the sun,
changamoto yote inayokujia ujaliwe kunyenyekea, kujua mimi ni mwenye dhambi.
any challenge coming to you, be enabled to humble yourself, know you are a sinner.
Ombi lako liwe la unyenyekevu.
Your prayer should be that of humility.
Ndio Ayubu, hata ijapokuwa neno la Mungu lilisema
That's why Job, even when the Bible says that he was being tempted,
ilikuwa anajaribiwa, Lakini aliomba kama mdhambi.
But he prayed like a sinner.
Na shetani alifanya kuamriwa na Mungu.
And the devil is commanded by God.
Enda kwa Ayubu, ni mtu wangu ananipenda.
Go to Job, he's my man, he loves me.
Kaguse kila alichonacho, lakini mwenyewe chunga usiguse.
Go and touch whatever he has, but don't touch him.
Chochote alicho nacho fanya utakavyo shetani, uone kama atanikana.
But whatever he has, do whatever you want with it, and see if he will deny me.
Maana huyo ni mtu wangu ananipenda.
Because he is my person and he loves me.
Hanipendi kwa sababu ana mali, kwa sababu ana mema.
He does not love me because he's wealthy and has goodness.
Oh, so changamoto zingine maishani zinakuja,
Okay? So some challenges come in life.
ni Mungu amefanya kuziamuru zije.
It's God who has allowed them to come.
Changamoto zingine na fedheha zingine, iwe ni magonjwa, iwe ni fedheha za kila aina, mara nyingine Mungu anafanya kuziamuru.
Some challenges and some shame, be it diseases, be it shame of every kind, some are allowed by God himself.
Na si kwa sababu hupendi Mungu, anakuangalia.
It's not because you do not love God. He's looking at you.
Pepo anafanya kuamuriwa, enda uone kama atanikana huyu.
The devil is commanded, you go and see if he will deny me.
So waweza kuona kitu kimesimama pale, waomba hakiondoki, waomba hakiondoki, na Mungu atakiondoa.
So you might see something so stuck, you are praying, it's not going away. And God will take it away.
Amefanya kuamriwa shetani.
It's the devil who has been commanded.
Uone kitu waomba hakitoki,
See something you are praying, but it's not going.
lakini wewe endelea kupenda Mungu, endelea kumuomba yeye, endelea kunyenyekea, usijivike haki.
You continue loving God. You continue praying unto him. Continue humbling yourself. Do not justify yourself.
Kwa nini niwe na haya mabaya?
Why should I have this?
Kwa nini niwe na dhiki hii?
Why should I have this tribulation?
Kwa nini niwe na fedheha hizi?
Why should I have this disgrace?
Usijivike haki, endelea kunyenyekea.
Do not justify yourself.
Bwana nisamehe, najua mimi ni mwenye dhambi.
Continue humbling yourself. God, forgive me. I know I am a sinner.
Huoni jambo, lakini wewe nyenyekea kama Ayubu alivyonyenyekea.
You do not see something, but humble yourself, like Job humbled himself.
Hata akasema na ilaniwe siku ile, ishikwe na giza.
And he said, let that day be cursed.
Siku baba alipelekewa ripoti kwamba kuna mwana wa kiume amezaliwa, siku hiyo ishikwe na giza.
Let darkness cover that day. When the father was told that there is a son born, let that day, let darkness cover that day.
Hakujihesabia haki, alinyenyekea.
He did not justify himself. He humbled himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kinasema alikuwa anajaribiwa tu.
And it says he was only being proved.
Ayubu akaomba kama mdhambi,
Job prayed like a sinner.
ndio maana akaregeshwa marudufu.
That's why it was restored to him double-fold.
Alipoona fedheha alizikubali, alipofadhaishwa alikubali kufadhaika.
When he saw the disgrace, he accepted it. When he was disgraced, he accepted the disgrace.
Maadamu ni mwanadamu mwenye mwili, mbona nisipate fedheha na niko chini ya jua?
Provided a man, why should I be disgraced and I am under the sun?
So wakati wowote ule, changamoto yoyote ule inayokujia, mara nyingine ni Mungu ameamuru, anakupima pendo lako.
So anytime, any challenge that comes unto you, sometimes it's God who has allowed it. He's proving your love.
Haleluya.
Hallelujah.
Anapima pendo lako na imani yako.
He's proving your love and your faith.
Simama pale pale, mkiri yeye kwamba ni Bwana, mwekee yeye tumaini.
Stand right there. Confess that He's Lord. Put your hope in Him.
Usijivike haki moyoni mwako, omba kwa unyenyekevu, Bwana nisamehe, uniokoe kutoka chini ya moyo wako.
Do not justify yourself in your heart. Pray with humility. Lord, forgive me and save me. From deep down your heart.
Maana mwanadamu mwenye dhambi, mawazo ni dhambi tupu, kutenda ni dhambi tupu,
I'm human, I'm a sinner. My thoughts are filled with sin, and the works are sinful.
huwezi kujivika haki.
You cannot justify yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Ayubu akaregeshwa marudufu.
And it was restored to Job double-fold.
Amen.
Amen.
Maana alijaliwa moyo wa toba,
Because he was unable to have a spirit of repentance.
na hicho ndicho kitu Mungu anakitafuta kiwe ndani ya mwanadamu.
And that's what God is seeking for from man.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikakubali, sikuhesabu kazi ninazozifanya humu,
I accepted. I did not count the work I was doing here.
niko na fedheha nyingi, nyumba inalia vyura nguru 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 nguru,
I have a lot of disgrace. The frogs are making noise in my house.
hata vitanda vinaoza,
And the beds are even rotting.
ile miti ya vitanda mzizimo umezidi mpaka unaoza,
The poles, the cold is too much until it's rotting.
hata vinakuwa kombo.
They are rotten.
Kujitoa kote,
With the way I've offered myself.
lakini nasema Mungu nisamehe.
But I say, God, forgive me.
Fedheha hizi nililani babangu asiwe na chema.
This shame, I cursed my father not to have anything good.
Nimeenda mashauri, nimeungama, nimenena yote, lakini sijajihesabu kwamba nimefikia msamaha.
I've gone for counseling. I've confessed everything.
Bwana nisamehe.
I've not counted myself to have attained the forgiveness.
Ni haki yangu niwe katika fedheha hizi kwa sababu ya uovu wangu na dhambi zangu.
It is my right to be in this disgrace because of my iniquities and my sins.
Lakini wewe Yesu ulikuja kuokoa wenye dhambi, unisamehe, uniokoe.
But Jesus, didn't you come to save the sinners? Forgive me and save me.
Lakini kama kukaa hivi ndio jina lako litatukuzwa, tukuza jina lako, mimi ni nani?
But if staying this way, that's when your name will be glorified. Then glorify your name. Who am I?
Ikiwa kukaa hivi katika fedheha hizi, katika makaratasi haya na mzizimo huu, Utatukuzwa wewe, tukuze Mungu.
If by staying this way, in this disgrace, in these polythene papers, and this coldness, You will be glorified, then you'll be glorified.
Usinisifu mimi wala wa nyumbani mwangu, sisi sote ni dhambi tupu.
Do not praise me or those of my house. We are all sinners.
Bwana, tukuza jina lako Mungu wa mwanzilishi.
Lord, glorify your name, God of the founder.
Basi niliomba hivyo, machozi kilitoka saa yote.
That is how I prayed while tears were coming out.
Lakini naamini Mungu wa mwanzilishi, hukuniita nife na magonjwa ya laana
But I believe God of the founder, you did not call me to die with these diseases and this shame.
na fedheha. Ulisema utainua wanyonge kutoka mavumbini,
You say that you'll exalt the poor from the dust,
wakokola mti walale mahali pazuri.
those staying under a tree to sleep in a good place.
Rehema zako hizo zije kwangu, Mungu wa baba missionary mama mwanzilishi.
Let your mercies come upon me, God of the father missionary and the founding mother.
Nisamehe uniokoe mimi uchungu wa rohoni kwa baba na mama.
Forgive me and save me. Bitterness in my heart towards my father.
Sihesabu nilikaa na wahubiri.
I don't count that I've sat with the preachers.
Natamani siku zinaweza kuregeshwa nyuma.
I desire that days were reversible, that here is my father.
Baba ndiye huyu leo, sijui ningemheshimuje na kumpendaje.
I do not know how much I could have honored him.
Lakini Yesu, wewe ulikuja kwa wenye dhambi.
But Jesus, you came to the sinners.
Nilitamani kweli mimi, nikatamani
I desired, I really desired,
kama siku zinaweza kuregeshwa nyuma, baba ndiye huyu leo, sijui ningempa heshima gani.
if the days could be reversed, and here is my father. I do not know how much I would honor him.
Nilikuwa mkaidi mpaka akajua mwana huyu hanitambui.
I was obstinate until he knew I was obstinate to him.
Mungu nisamehe sana.
God forgive me.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna picha ya baba katika harusi ilikuwa imepotea, sioni.
There is my father's photo we took during the wedding that was lost. I was not seeing it.
Nikaiona,
And I found it.
nikaona machozi yanatoka.
And tears came out of my eyes.
Mpaka leo nikiangalia hiyo picha machozi yanatoka.
Even this day, when I look at that photo, the tears come out.
Nasema Bwana nisamehe.
I say, God forgive me.
Niliingia uchungu na baba huyu, nilikuwa nimemkosa nini?
I got bitter to this father.
Amenikosa nini?
What had he wronged me?
Bado natubu mpaka kesho mimi.
I repent to the future.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka leo bado nikitubu dhambi ya uchungu wa wazazi.
Even today, I continue repenting. Bitterness to parents.
Sikuungama tu kwa hubiri, nimeungama ndani ya moyo wangu najuta saa yote, najuta.
Not just confessing to preachers, I confessed inside my heart, I'm remorseful all the time.
Haleluya.
Hallelujah.
Najuta mpaka leo, Mungu nisamehe.
I am remorseful all the time.
Damu yako Yesu nisafishe kwenye.
The blood of Jesus to cleanse me.
Kama maisha uregeshwa nyuma,
If we could reverse life,
sijui ningemsikiaje, ningempendaje, ningempendaje.
don't know how much I could love him and hear him.
Hiyo ndio inaitwa toba.
That is what is called repentance.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndio ukiwa hivyo utaona rehema za Mungu zinakuwa juu yako saa yote.
And when you are that way, you'll see that the mercies of God are upon you all the time.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukiona wafika mahali wasema mbona shida hii nipate na shida hii nipate, oh, umefika wewe, umefika.
But when you find that you get to a place and you say, why should this problem come upon me? Okay? So you have attained. You've attained.
Mungu hafanyi kazi na mtu kama huyo.
God does not work with such a person.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hiyo kwanza, rudia hapo hapo.
Hakika nimemsikia Efraimu akijililia hivi, umeniadhibu nami nikaadhibika, kama ndama asiyeizoelea nira, unigeuze nami nitageuzwa, kwa maana wewe u Bwana Mungu wangu. Hakika baada ya kugeuzwa kwangu nalitubu, na baada ya kufundishwa kwangu nalijipiga pajani, nalitahayarika, naam, nalifadhaika, kwa sababu naliichukua aibu ya ujana wangu.
I have surely heard Ephraim bemoaning himself thus, Thou hast chastised me, and I was chastised. As a bullock unaccustomed to the yoke, turn thou me, and I shall be turned, for thou art the Lord my God. Surely after that I was turned, I repented, and after that I was instructed, I smote upon my thigh, I was ashamed, yea, even confounded, because I did bear the reproach of my youth.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilichukua aibu ya ujana wangu
I took the reproach of my youth,
nikajipiga pajani.
and I smote upon my thigh.
Maana yake hakuona taabu alizonazo si haki yake.
The meaning is that he don't feel that the problem was not his right.
Alikubali ni haki yangu.
He accepted it was his right.
Akakubali fedheha na aibu,
He accepted the shame and the reproach, knowing that it was his sins, God forgive me.
akijua ni makosa yangu, dhambi zangu, Bwana nisamehe. Mungu akamuokoa.
And the Lord saved him.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Mungu akamuokoa kwa sababu alinyenyekea huyu.
The Lord God saved him because he humbled himself.
Nilipogeuzwa niligeuzika.
When he was turned, he turned.
Mwingine hageuziki, hata ameonywa na kasirika.
Some are not turnable. He has been even warned and he gets angry.
Maana tangu kwao aliitwa mwana wa kwanza au mwana wa mwisho.
Because from home he was called the firstborn, or maybe the lastborn.
Kule Giriamani na kule kwetu,
In Giriama land, in our place, the firstborn, or maybe the lastborn,
mwana wa kwanza au kitinda mimba upendwa mno na mzazi.
they are loved too much by the parents.
Hata akiguswa kidogo, yeye umemfanyaje mwanangu?
When he just turned, he cries and he says, what have you done to my child?
Sasa mtu kama huyo leo mwambie umekosa,
So such a person, today you tell him that you have made a mistake, he hates.
amechukia. Maana anataka hata ana makosa mumpende hivi hivi.
Because he wants you to love him even if he does wrong. You should not correct him.
Msimsahihishe, msimkemee, mumheshimu na makosa yake.
You should not rebuke him. You honor him together with his wrongs.
Ndio mimi si mwana wa kwanza,
I'm not a firstborn,
lakini nilipewa jina la mzee wa mji
but I was named after the elder of the homestead.
Mwadzombo. Huo mji wetu unaitwa mji wa kwakena Mwadzombo.
Our home is called Mwadzombo's home.
Hata kama umepotea huko Chonyi ya Pingilikani, uliza nataka huu mji wa kwakena Mwadzombo,
When you are lost in Chonyi in Pingilikani, say one, the home of Mwadzombo.
utaletwa mpaka kwetu.
You'll be taken home.
Baba mkubwa akija ananiheshimu,
When the elder uncle comes, he honors me.
baba mdogo akija ananiheshimu.
When the younger uncle comes, he honors me.
Baba, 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 baba.
Father, father.
Mama amenikemea nalia hii.
My mother rebukes me and I cry.
Baba mdogo mkubwa akija, kwa nini baba umemfanyaje?
When my uncle or the younger uncle comes, what have you done to our father?
Baba umemfanyaje? Baba? Baba umemfanyaje?
What have you done to our father?
Ah, nimemunyuta sikio kidogo. Kwa nini baba? Hebu njoo hapa, njoo hapa.
I was disciplining him. No, father, come here, come here.
Nabembeleza na nyamaza.
Then they soothe me and I keep quiet.
Hii. Nilikuwa mjinga.
I was a fool.
Niliingiwa na upumbavu mwingi mimi.
A lot of foolishness came into me.
Katikati ya ndugu zangu vijana wakubwa wenyewe tunatembea na wao.
In the midst of my siblings,
Lakini mtu anikanyage kidogo, ah, pole pole.
but one just to step on me. Oh, sorry, sorry.
Ile kuambiwa pole nalia tayari.
Just being told that sorry, I cry, I cry.
Hii. Ilikuwa na mkubwa wangu ananiambia wewe mjinga namna gani?
I had my elder brother who could tell me that you are a fool.
Mtu tu aniambie pole maana nimekungwa.
Someone to tell me sorry, because maybe I've stumbled myself.
Sasa ananihurumia pole, nalia tayari hii.
So he says sorry, and I cry.
Anaambia wewe usinifuate niendako tena.
He says, do not follow me whenever I go.
Sitaki mtu mjinga kunifuatafuata mimi.
I don't want a fool to follow me.
Unalia nini sasa?
Why are you crying?
Mwanaume kulialia ni nini?
A man just crying anyhow.
Nataka niambiwe pole pole mwanangu.
I want to be told sorry, sorry all the time.
Kuna changwana hapa.
Is a child here.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio roho hiyo nikaja nayo hapa Kokokani.
I came with that spirit here.
Ikanifanya na wampingaji hapa.
It made me to be an opposer here.
Missionary akionya anasema anaibisha watu.
When missionary wants, I say he's ashaming people.
Angewavuta kando.
He could have singled them out.
Nikafika mahali sitaki hiyo roho.
I go to a place, I did not want that spirit, but it was pursuing me because I'm living here an opposer.
Lakini inaniandama. Mbona naishi hapa mpingaji? Nilikuja hapa mimi kupinga.
Did I come here to compete?
Nilikuja kuonyeka, kufundishika kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
I came to receive warnings and to be taught for the sake of the kingdom of heaven.
Ni roho gani hii inayonipa
Which kind of spirit is this
kuteta na maonyo?
that is making me to compete?
Nikaambiwa ni roho ya laana hii.
And I was told this is a spirit of a curse.
Akaniambia, Rimba, hunipigi vita mimi.
So that you are not competing against me.
Babako na mamako kule nyumbani.
Your father and mother back home.
Rudi kule, tengeneza huko.
Go back and amend.
Basi hata nikutafuta na ndivyo wazi.
Did I even have to seek how I rebelled?
Nimelilia Mungu mimi nisamehe Mungu.
I've cried unto God, forgive me.
Sikuja hapa kushindana mimi.
I did not come here to compete.
Nilikuja hapa kuongozwa niokoke.
I came here to be guided so that I can be saved.
Niokoe na roho hii ya laana hii.
Save me from this accursed spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Kamwambia mtu baba missionary, mimi kule kwetu nilipewa jina la mzee wa mji.
I tell the father missionary, back home, I was named after the elder of the home.
Nikaitwa Mwadzombo.
I was called Mwadzombo.
Sasa nilikuwa nikitoka huko Mariakani au kokote kule nikienda nyumbani,
So whenever I leave this place and go home, my parents pave way for me.
wazazi wananipisha kiti,
They are seated taking their liquor.
wamekaa kwa duara lao wanakunywa pombe zao. Karibu baba, karibu baba.
They say, welcome, father, welcome, father.
Kila mmoja anasema kalia kiti changu hiki.
Everyone says that sit on my chair.
Ah, wacha akalie hiki changu.
No, sit on mine.
Hapana, hiki changu.
No, sit on this one.
Wananipisha kiti maana mzee wa mji amekuja.
They are giving me the chair because the elder of the home has come.
Nami nikajisikia ni mzee kweli.
And I feel I'm an elder.
Missionary akaniambia, wewe unapishwa kiti, babako anakupisha kiti wewe.
Missionary told me, so you call yourself an elder. So your father gives a chair to you.
Ndio maana hapa unashindana na mimi.
That's why you are competing against me here.
Ndio maana huonyeki lakini sifanani.
That's why you cannot receive warning. But I don't look like.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilitoka hapo nikaenda nyumbani.
I left this place, went home.
Wananipisha kiti, nawaambia hapana, mimi ni mwana, mimi ninyi wazazi wangu.
They are giving me the chair and I tell them, no, I am a son, you are my parents.
Ninyi ni wazazi, mimi ni mwana, hamfai kunipisha kiti.
You are parents, I am a son. You do not have to give me a chair.
Ah, imekuweje mwana wetu leo?
Okay?
Hapana, hapana, hapana.
How has it been today? No.
Mimi ni mwana, baba hufai kunipisha kiti au kunisimamia kiti.
I am a son. Father, you cannot give a chair to me or stand so that I can sit.
Mimi ndimi nikusimamie kiti, si wewe.
It's me to stand for you to sit.
Niliongea hilo kwa baba mpaka akajua ni kweli.
I spoke that to my father until he knew it was true.
Baba alifika mahali bado yuko hai.
My father got to a place when he was still living.
Naingia nimetoka safari au ni huku ni wapi?
I've come in from a journey maybe.
Hata nikimsalimia anaendelea na kazi zake yeye.
Even when I greet him, he continued.
Umekuja yeye.
So you've come? Yes.
Akaelewa ni kweli tunakosesha huyu mtoto.
He understood that truly we are misleading this child.
Hata wazee wote wakajua huyu hapishwi kiti.
Even all the elders knew that you cannot stand for this one, for him to sit.
Kakataa madaraka hayo.
I refused that.
Kakataa cheo hicho.
I refused that rank.
Wengine mliitwa majina ya mashangazi ya baba zenu.
Some were named after your aunt and your uncle.
Sasa wataka hata mume akupe heshima kama babako alivyokupa heshima, maana alikuita shangazi.
So you want your husband to honor you the way your father could honor you because you are named after his aunt.
Ulibandikwa jina la shangazi.
You are named after the aunt.
Sababu akawa na kuheshimu.
So the father really honored you.
Hata mama amekukemea, baba anakuita shangazi, analia, kwani mmemfanyaje?
Even when your mother rebukes you, the father calls you aunt. What have you done to her?
Sasa wewe ushangazi wako umeuleta kwa ndoa yako.
So you've taken that to your marriage.
Wataka mume naye akuite shangazi, akupe heshima hii.
You want your husband to call you aunt, not to rebuke and teach, and should not say no.
Asikemee, asifundishe, asiseme hapana. Wasema tangu kwetu mimi sikuishi mtu wa kukemewa kemewa.
You say from back home,
Huko ni kwenu, hapa ni kwa kuolewa.
that was home, here you are married.
Haleluya. Na chuo kinasema utaacha baba na mama, utaambatana na mume.
Hallelujah. The Bible says that you will leave your father and mother and you'll cleave to your husband.
Uache baba yako na mama yako, uache huko, uache.
You leave your father and mother, you leave them. You leave them far.
Walikuwa wakiuliza kitu wanakupa tayari hapo, utaambiwa ngoja, hakuna pesa.
You could ask for something and they give you. Here you'll be told, wait, there's no money.
Si zimeziona, umeziona ni zako.
I've seen the money. Is it yours?
Ni za kulipa karo hizi, si za kuvaa marinda.
This is for school fees. This is not for dresses.
Vae marinda alafu watoto watasoma nini?
You put on dresses, and how will we school the children?
Oh, kazi ya kusomesha ni yako, we si yako wewe.
Oh, the work to school is yours. Is it not yours?
Na kesho wana kazi sitakuwa nipe pesa kila siku.
And tomorrow when they have jobs, you'll be asking for money.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hiyo Luka tumalize.
Read first Luke, we wind up.
15:17. So ujaliwe kuzingatia.
15:17. So be enabled to observe.
Tusomee
Read for us.
Luka 15:17.
Luke 15:17.
Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, nileteeni upesi vazi lililo bora, nikamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteeni ndama yule aliyenona mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia.
Basi.
And when he came to himself, he said, How many hired servants of my father's have bread enough and to spare, and I perish with hunger? I will arise and go to my father, and will say unto him, Father, I have sinned against heaven and before thee, and am no more worthy to be called thy son. Make me as one of thy hired servants. And he arose and came to his father. But when he was yet a great way off, his father saw him, and had compassion, and ran and fell on his neck and kissed him. And the son said unto him, Father, I have sinned against heaven and in thy sight, and am no more worthy to be called thy son. But the father said to his servants, Bring forth the best robe and put it on him, and put a ring on his hand, and shoes on his feet, and bring hither the fatted calf and kill it, and let us eat and be merry. For this my son was dead and is alive again. He was lost and is found. And they began to be merry.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuokoka mpaka ujaliwe kuzingatia.
You have to come to yourself.
Nitaishi muongo mpaka lini?
For how long will you live a liar?
Nitaishi mshindani mpaka lini?
For how long will you live competing?
Nitaishi mkaidi nyumbani mwangu mpaka lini?
For how long will I be obstinate in my home?
Nitaishi mpingaji mpaka lini?
For how long will I be an opposer?
Lazima ukae chini uzingatie.
You have to sit down and come to yourself.
Wokovu hauji mpaka kuzingatia kwanza, kujali.
Salvation does not just come until you come to yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Nitakaa hivi mpaka lini?
For how long will I stay like this?
Nitakaa mtumwa mpaka lini?
For how long will I be a servant?
Nitakaa mwenye uchungu mpaka lini?
For how long will I be one of bitterness?
Je, Yesu hajapolewa niite kwenda mbinguni?
What if Jesus calls me to heaven today with this state of bitterness, with this state of despise, with this state of not accepting weaknesses,
Na hali hii ya uchungu hii, na hali hii ya dharau hii, na hali hii ya kutokubali unyonge hii, na hali hii ya kuficha mashauri yangu,
with this state of hiding my counsel,
na mtu hujui saa wala wakati Yesu atakuja kukuita?
and you do not know the hour, the time when Jesus will call you.
Hapana, mimi sitaki.
No, I do not want.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka ukae chini.
You have to sit down.
Wokovu hauji mpaka uzingatie.
Salvation does not come until you come to yourself.
Akajaliwa kuzingatia huyu, nitaondoka nitaenda kwa babangu.
He was unable to come to himself. I will live and go.
Watumwa wanakula ndani ya nyumba ya babangu,
Servants eat in my father's house.
watumishi wanakula na kusaza, mimi nafa na njaa, nafa kwa njaa.
The servants eat and spare, and I'm dying of hunger.
Nitaondoka nitarudi tena.
I will arise and go.
Ile haki ya kuzaliwa nyumba hiyo siitaki tena.
And even the right of being born in that home, I do not want it.
Kwa tayari niishi kama mtumwa, kama mtumwa, nifanye kazi za shambani,
I'm ready to live like a servant and to do the farm work of the farm and to shepherd the sheep and to sweep in the morning like other servants.
nichunge kondoo, nifagie asubuhi kama watumishi wengine, lakini nikae nyumbani kwa baba.
But I live in my father's home.
Nikugeuka huko.
This is turning.
Amekubali kugeuzwa sasa.
He has accepted to be turned.
Haleluya.
Hallelujah.
Amejiona mimi nimemkosa mimi,
He has known that he's the one who is wrong.
akakubalika.
And he was accepted when he was still way off, but in the heart,
Sasa bado yuko mbali, lakini kule moyoni amekubali kuondokea uovu wake.
he had accepted to come out of his evil.
Hata hajatia matendo
Even before putting into action,
ya kuonekana kwa baba kwamba amegeuka, aliwekwa kifuani na baba.
to be seen that he has truly changed, he was embraced by the Father.
Hata anaungama, baba nisamehe, baba anasema leteni pete.
He is confessing, Father, forgive me. Bring a ring.
Baba nisamehe, leteni vazi zuri.
Father, forgive me. Bring the best robe.
Hata hayo baba hayasikilizi hayo.
The Father was not listening to that
Maana Mungu anaangalia ule moyo.
because God sees the heart.
Anatimiza sheria ya Mungu kweli, ungameni ninyi kwa ninyi, lakini msamaha amekubalika mbele za Mungu.
He's fulfilling the law of God that confess one to another. But the forgiveness has already been accepted before God.
Haleluya.
Hallelujah.
So Mungu anaangalia ule moyo wako ule.
So God looks at your heart.
Uyaungamayo uwe kule moyoni umekubali kuyaondokea.
Whatever you confess, you should be ready in your heart to live.
Utaona hasira ya Mungu inaondoka juu yako.
And you see that the anger of God goes away.
Hata usijaombewa, hata bila maombi, mhubiri akikuagiza enda kaombe, utaona Mungu ameonekana.
Before you are prayed for, even without the prayers, when the preacher commands to go and pray, you'll see that God is manifest.
Maana Mungu ameona si kule kuungama tu, moyoni umetubu, kuondokea ule ubaya ni basi, mashindano ni basi, chuki ni basi, jirani yule anitukane anifanyeje, mimi mashindano ni basi.
Because God has seen. It's not only the confession. In your heart you've repented to come out of the evil. It's the end to competition. It's enough to hatred. That neighbor, though he insults me or does what, it's enough to arguments.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona wokovu wa Mungu unakuja kuona.
You'll see the salvation of God coming upon you.
Ndio ukiona hasira ya Mungu inakaa juu yako saa yote.
When you see God's anger on you all the time, God is looking at the heart.
Sababu Mungu anaangalia ule moyo. Oh, niombeni mimi.
Pray for me.
Nikipata kazi mtaona maajabu.
When I get a job, you'll see wonders.
Makanisa nitajenga na ninyi hamtalala njaa.
I will build churches. You'll not sleep hungry.
Mungu anaangalia.
But God looks.
Ni vile umekazwa tu.
It's only because you do not have the job yet.
Ni vile fedheha zimekuzidi.
It's only that you have so much disgrace.
Lakini kama hapo ndani una mpango ya kando, Mungu anajua.
But if you have other plans in you, God knows.
Anajua hapa ndani huyu ni vile tu ameshikika.
He knows that in this, it's just because he has not made it yet.
Lakini mkewe hamuoni kitu.
But he does not regard his wife.
Hata anawaza kuoa mwingine.
He's even thinking of marrying another.
Mungu anajua.
God knows.
Lakini pasa una shida nyingi wewe.
Pastor, you have many problems.
Niombeeni kazi nipate.
Pray for me to be employed.
Nitajengea wa nyumba wahubiri.
I will build houses for preachers.
Nitajenga makanisa.
I will build churches.
Mungu anajua huyu.
God knows.
Kulalama huko ni vile yuko kwa dhiki.
It's just because you are in tribulation.
Ni kule moyoni
But in the heart,
hajakubali kurudi kwa njia.
he has not accepted to turn.
Ndio utaona mtu kama huyu mnamuombea, lakini hasira ya Mungu haiondoki.
You find that such a person, you pray for him. But God's anger does not go away.
Hata mshangae ni Mungu hasikii.
And you are surprised, doesn't God hear?
Na Mungu alitupa mamlaka na uwezo wa kuponya watu na kuombea watu na kuponya magonjwa.
And God gave us the power and authority to pray for people and heal diseases.
Lakini mbona huyu tunaomba hapati?
But how comes you are praying for him and he's not getting?
Huyu mtu ni mkaidi.
No, this person is obstinate.
Hajakubali kugeuka njia zake.
He has not accepted to turn.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya yaungamayo haya, haya yanayoyaungama haya, anayaungama na kulalama ni kama gerezani watu wanalalama, lengo vifungo vipunguzwe.
Whatever he's confessing, whatever he's confessing, he's confessing like in jail where people confess so that at least they can be freed.
Angefungwa miaka 2 afungwe miezi 6, maana hakusumbua koti.
If he was to be jailed for 2 years, he'll be jailed for 6 years.
Maana hakusumbua koti.
Because he did not disturb the court.
Lakini hapa ndani ya moyo hapa
But inside, in his heart,
ana maswali, wananiambia nisiibe, nitakula nini?
he has questions. They are telling me not to steal. What will I eat?
Haleluya.
Hallelujah.
Hajakubali kutubu, hajakubali kugeuka.
He has not accepted to repent.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Surely.
Kwa hivyo hilo nalo waweza kuliweka kwa maombi.
Therefore,
Kumwambia Bwana nijalie moyo wa toba.
you can also include it in the prayers that God enabled me the spirit of repentance, a spirit that accepts to be turned,
Moyo ukubalio kugeuzwa. Moyo ugeuzikao kutoka ndani ya moyo wangu, niwe na kule kugeuzwa na kugeuzika.
a heart that can be turned from deep down my heart, be able to be turned.
Haleluya.
Hallelujah.
Niwe na kuonywa na kuonyeka.
I be one who can be warned and I receive the warning.
Moyo wangu upewe kukimbilia la Mungu.
My heart to be made to run to that of God.
Uchukiao mabaya, upendao haki.
You who hates evil and loves righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Na utaona Mungu hasira yake inaondoka kwako na kwa mwingine yote.
And you'll see God's anger going away from you.
Maana anasema mimi sitashika hasira yangu milele.
Because he says that I will not keep my anger forever.
Sitashika hasira yangu milele.
I will not keep anger forever.
Ndio nashukuru Mungu wa mwanzilishi, hasira yake juu ya yangu, alipoona niko tayari, hata natamani siku zingeregeshwa nyuma, baba ndiye huyu, nisingeendelea kumchukia na kumdharau.
That's why I thank God of the founder. His anger upon me, when he saw that I was ready, I desired that days could be reversed and see my father. I could not continue hating him and despising him.
Hasira yake ikaondoka kwangu, akaniponya maradhi ya asma na ya TB na fedheha nyingi akaondoa maishani.
His anger went away from me, and he healed me from asthma and from TB and from a lot of disgrace he took away from my life.
Na si kwamba nilikuwa nasema hivi kwa sababu ya dhiki tu,
I know that I was speaking that because of the problems.
tena kutoka chini ya moyo nimejuta.
From deep down my heart, I was remorseful.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka leo bado nikijuta.
Even till this day, I'm still remorseful.
Amen.
Amen.
Hasira yake ikaondoka kwa maombi ya watu wa Mungu.
And his anger went away through the prayers.
Hata wewe itakuondokea, hata
You too, it will go away from you.
maana hatukuitwa kupotea.
Because we were not called to perdition.
Mungu wao mwanzilishi alituita kurithi mema na amani.
God of the founder called us to inherit good.
Si mzee Zia huyo amepona, yuko hapa.
Isn't Elder Zia here healed?
Yesu hajabadilika.
Jesus has not changed.
Hata sura yake ilikuwa ukiangalia wajua mtu ni mgonjwa. Leo ukiangalia sura ni mzima.
Even his face had changed. When you look at his face now, he looks whole.
Kwa jina la Bwana Yesu.
In the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ilikuwa tunaombeana kila wakati pale kwa ofisi.
We are praying one to another all the time.
Umelalaje?
How did you sleep?
Keti mzee, keti tu baba. Nasema leo vita hivi.
And he said, the battle is too serious.
Na ukimwangalia waona huyu mzee kweli ana vita.
And when you look at him, you know that he's truly battling.
Alikuwa akitembea ni kama anaburutika.
When he walks, it's as if he's struggling.
Ni nini miguu? Anasema miguu haiwezi.
What is wrong with the legs?
Nasikia mizito.
He says, I feel they are too heavy.
Mama naye akaja siku moja akaeleza, huyu mzee anakuambia maneno kweli.
The wife also came one day. He said, does the elder explain to you?
Nikajua hapa kutaingia uzima.
And I knew wholeness will come here.
Hata mama amekuja kueleza hali za mzee.
So the wife has even come to explain.
Basi.
That is it.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever, forever and evermore.
Kuumwa kuko na kupona kuko.
Falling sick is there and healing is also there.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa waaminio lakini.
To those who believe.
Kwa hivyo tukienda kumwomba Mungu wetu.
So as we go to pray unto our God,
Ndio juzi nikamwambia utahubiri.
that's why the other day I told him, you will preach.
Akasema oh, mimi nilikuwa napima amepona huyu mzee.
And he said, okay, you will preach. I was weighing if he's truly healed.
Na mimi nikapima masaa.
And I was timing.
Haleluya.
Hallelujah.
Saa 1:30 amesimama tu anahubiri kwa nguvu za Mungu.
1.5 hours he is standing preaching.
Shetani ametiwa goli, ameshinda kwa jina la Yesu.
The devil is defeated.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na ninaamini aliyeanza kazi atatimiza afya kamili kamili ndani yako.
And I believe he who began those works, he will complete the perfect healing.
Maana yeye akianza kazi anatimiliza.
Because he completes the works.
Tumuombeni Pastor Hannah,
Let's pray for Pastor Hannah.
Mungu amtimizie uzima kamili.
God to fulfill to her perfect healing.
Haleluya.
Hallelujah.
Amtimizie uzima kamili mwilini mwake kule aliko.
To fulfill to her perfect healing in her body wherever she is.
Bwana amtimizie uponyaji kamili.
The Lord to give him her complete healing.
Ameanza atimize kwa jina la Yesu.
He has started for him to complete.
Kila matisho na kila fedheha na kila udhaifu Bwana amtimizie uponyaji mwilini mwake.
Every disgrace and every infirmity, God to heal.
Mzee Mwanongo Mungu amtimizie amani na uzima kamili.
And Elder Mwanongo too, God to give him peace and wholeness.
Mzee Charles Mwanongo kule Mwanguda.
Elder Charles in Mwanguda.
Haleluya.
Hallelujah.
Mzee huyo amefanya kazi nyingi.
That elder has done a lot of work
Sigalagala ambako hakufanani na kanisa kujengwa.
in Sigalagala where no one thought a church can be built.
Yeye alienda huko akajenga kanisa kubwa.
He went there and built a big church.
Anawaambia mnasema hamna pesa. Ah, hatuna pesa.
He says, you say you do not have money.
Hii miti ni pesa hii. Ah, na wakasema na ni kweli na miti mingi mko nayo hii.
These trees is money. You have many trees like this.
Na walikuwa hawaoni kwamba ni matajiri.
And they did not see that they were rich.
Wakasema ah. Akawaambia hii miti ni pesa.
He said that these Trees are money.
Akasema na ni kweli. Tutafanyaje sasa?
He said, it's true. What do we do now?
Hata pesa ya kupasua kuleta watu wa power saw hatuna.
Even money to bring the people with the power saw we do not have.
Akawaambia mimi mwenyewe ni power saw.
And he said that I am the power saw.
Akaja hapa akasema, Rimba, kuna msumeno ule wa kupasua na mkono.
He came here and said that there's that saw which you can use.
Nipe niende nao Sigalagala.
Let give me, I go with it to Sigalagala.
Akamwambia mchungaji mzee Charles anaomba msumeno.
Said that Elder Charles is asking for the saw, and he said, give to him.
Akasema mpe. Tuko nao hapa pale store.
We have it in the store.
Akachukua msumeno ule wa watu wawili. Wow.
He took that saw.
Akaenda akapasua mbao.
He went and got the timber.
Mwenye mti na aseme, kapasua mbao na kupeleka Kakamega kuuza kwa watu wa kutengeneza masanduku ya kuzikia watu.
He who has a tree, let him say. And they got the timber, taking to Kakamega to sell to those people who make coffins.
Pasua mbao na kupeleka Kakamega
They make timber and take to Kakamega to sell in the workshops.
kuzuza kwa workshop, kupata pesa na kununua simiti na chuma.
And they get money and buying cement and iron bars.
Kanisa kubwa akalijenga huko.
A big church he built.
Hata hao wenyewe wakashangaa, kumbe tumatajiri tulikuwa tunajiona ni masikini.
Even they were surprised themselves. So we are rich. We thought we are poor.
Anastahili kuwa mzima baba huyo.
He deserves to be all right, that elder.
Ndio maana Mungu anamtetea, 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 anamtetea.
God defending him and defending him.
Sigalagala mahali pakavu.
Sigalagala, dry place.
Ukiingia wanakutaka wewe uwalishe, uwape nini.
You get there, they want you to feed them.
Wakaongozwa na mzee Charles wakajenga kanisa kubwa.
They were guided by Elder Charles and they built a big church.
Tegemeo lao ni wakati wa mavuno, mavuno kama hakuna ni basi pesa ni ngumu.
They only depend for the harvest. If they don't have produce, they have nothing.
Lakini wakajua kumbe ni matajiri sisi.
So they knew, so we are rich.
Mzee anasema nilipasua mbao na kwenda kuuza kwa watu wa majeneza, kwa maworkshop huko Kakamega huko.
The elder said that they made timber going to sell to people in the workshops in Kakamega.
Mbao za blue gum za nini.
The timber from blue gum trees. Okay.
Kuna kanisa kubwa.
There's a big church.
Ninyi mkienda mwataka tu mahali tayari pameiva.
When you go, you want a place that has already been built.
Haya, endeni Sigalagala kumeiva huko.
Now you go to Sigalagala, it's already built.
Amen.
Amen.
Ukienda mahali hakuna hata nini, unasema nimepelekwa mahali hakuna chochote.
When you go to a place that's not, I've been taken to a place where there's nothing.
Kitakujeje bila wewe kuhubiri?
How will it come if you do not preach?
Hawaoni matajiri, waonyeshe kuna utajiri.
They do not have, they don't see they are rich. Show them that they are rich.
Haleluya.
Hallelujah.
Akawaonyesha nini matajiri, miti mtajiri.
You show them you are rich, you have trees, you are rich.
Ndio waona mzee huyo Mungu anamtetea.
That's why you see God defending that elder.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumuombeni Mungu amkamilishie afya na uzima kamili kwa jina la Yesu.
Pray for him, God to give him good health and complete healing.
Na walioleta barua zao hapa na zile zingine ziko pale, Bwana awatimizie haja ya moyo.
And those who have brought their prayer requests, and there are others there, God to fulfill to them their heart desires.
Haleluya.
Hallelujah.
Na tumshukuruni Mungu akutupa mvua ya chakula.
And we thank God for giving us rain for food.
Na Bwana atuokoe na kila lisilofaa.
And the Lord to save us from all not good.
Kila lisilo la kufaa Bwana atuokoe nalo.
Everything not good, God to save us from it.
Tulalapo, tuamshwapo, mabarabarani, mashuleni, kila mahali, Kenya hii, Uganda, Tanzania, dunia nzima.
Whenever we sleep and we are waking up on the roads, in schools, everywhere, Kenya, Uganda, Tanzania, the whole world.
Kila lisilo la kufaa Bwana atuokoe nalo kwa jina la Yesu.
Everything not good, God to save us from it in the name of Jesus.
Taifa zote Bwana atuokoe na yasiyofaa.
All nations, God to save us from all not good.
Na Mungu atafanya Mungu.
And the Lord will do.
Na unaweza kumuomba Bwana nijalie toba moyoni.
And you can pray to God to enable you have repentance.
Utamani roho kama iliyokuwa ndani ya mwanampotevu huyo.
Desire such like a spirit that was in the prodigal son.
Roho ya kuzingatia iliyokubali, inayokubali kugeuzwa, ionyekayo, ifundishikayo.
A spirit of observing that accepts to be turned, that receives warnings and receives teachings.
Na Bwana atakuumbia.
And the Lord will create for you.
Na Mungu atakufikisha kwa mema ambayo hujayafikia.
And God will get you to the good that you've not yet reached.
Hivyo naomba tugeuke polepole, tumuombeni na kumshukuru Mungu wetu.
Let's slowly turn and pray unto God.
Nawaomba tusimame.
I request you to stand.
Tunamshukuru Mungu wetu kutufikisha hapo.
We thank our God taking us that far.
Tunaamini tukiomba hivi Bwana amesikia maombi yetu.
We believe when we pray like that, God has heard the prayers.
Maana yeye ndiye alisema ombeni mtapata, bisheni
Because He's the one who said that ask and you will find, knock and seek you will find.
tafuteni mtaona. Nani kwenu ambaye ana mwanawe
Who, when asked by a son, asks for bread and you give him a stone?
ameomba mkate ampe jiwe? Nani kwenu wa mwanawe ameomba samaki ampe nyoka?
Who among you, when a child asks for fish, you give him a snake?
Ikiwa ninyi walio waovu mwajua kuwapa watoto wenu vilivyo vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni?
If you who are evil know how to give to your children good things, what of your Father in heaven?
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa tunaamini sisi ni watoto wake, ametusikia
So we believe we are his children and he has heard us.
na amejibu kwa jina la Bwana Yesu.
And he has answered in the name of Jesus.
Funge macho na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
Let's close our eyes. One brother to close the service with a prayer.
Mungu wa Misri na Mungu wa kazi katika mtumishi wako Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya jioni ya pekee ambayo Bwana umetuajalia kwa ajili ya maombi. Ninakushukuru kwa ajili ya kule kutukusanya katika jioni ya leo tukiwa mbele za mtumishi wako ambaye Bwana umempa nguvu kuzungumza tangu jana. Asante kwa ajili ya upendeleo wa kipekee kutusaidia sisi waja wako e Bwana, ili Bwana tukapate kufikiria wema wako na kila lolote lile ambalo Bwana tunalihitaji kutoka kwako e Mungu. Asante kwa ajili ya kutusaidia kumtumia mtumishi wako vilivyo e Bwana, ili Bwana tukapate kuingia katika wema ule ambao Bwana umeweza kutuandalia tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Asante mwana wa Mungu uliye juu, nikijua hakika Bwana hukumtia nguvu bure. Nina imani kwa kadri jinsi vile ambavyo umemtia nguvu, naamini kila lolote lile ambalo Bwana tunalihitaji tutalipokea kwa ajili ya roho ya toba tayari imekwisha kuumbika katika ndani yetu. Asante kwa ile roho ya toba ambayo Bwana tutafutiliwa dhambi mbali na kufikiria wema wako. Asante kwa ajili ya maombi haya ya thamani. Naamini Bwana tayari umekwisha kumsikia mtumishi wako, nikiwa nina hakika Bwana katika yote ambayo tumekuuliza katika jioni ya leo, yote Bwana umekwisha kukamilisha na umetimiza kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Hivyo Bwana tumeanza ibada hii mikononi mwako na saa hii inairudisha tena mikononi mwako. Nenda Bwana ukapate kutuajalia kufunga kwa amani, lakini katika yote Bwana ukapate kutuajalia kuzingatia, ili Bwana tukapate kuweka katika matendo yote ambayo tumesikia kutoka kwako, ili Bwana tukapate kufikiria ule wema ambao Bwana tunahitaji kutoka kwako siku baada ya siku. Na kushukuru mwana wa Mungu uliye juu, nikijua hakika Bwana wewe utakuwa baraka juu ya mtumishi wako ambaye umetumia vilivyo, ukapate kumbariki kwa njia ya kipekee yeye pamoja na familia yake, usiwaache kwa sababu anakutegemea wewe e Bwana. Asante kwa upendeleo wa kipekee ambao Bwana umetupea sisi waja wako kumuinua mtumishi wako Missionary Mzee Elisha. Nenda Bwana ukapate kubariki nyumba hiyo, kuliko mdogo kuliko mkubwa, usiwaache. Nenda Bwana ukapate kuwapa moyo wa kipekee wa kuzingatia yaliyo yako, ili Bwana kusiwe na yoyote yule ambaye atakosa kuingia katika ufalme wako. Na kushukuru mwana wa Mungu uliye juu, nikijua hakika wewe uko na utatufu wako wa amani na nguvu zako zitakuwa pamoja nasi katika kote kule ambapo tunaenda. Asante mwana wa Mungu uliye juu, nikijua hakika umesikia na kisha umetenda, kwa sababu kutenda kutimiza hiyo ni kazi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu nimeomba na hata kuamini.
Amen. Amen. Mungu wetu atubariki sana sote.
Oh, God bless us so much.